Wewe Kobilo, hunijui mimi?
Kwako nimefiti, wala haina ubishi, you're my desire.
Wacha we. Sasa huu ndio wakati wetu mzuri.
Lakini kamwe sijawahi kukupenda. Naomba unisamehe sana kwa hilo.
Nini wewe? Yaani ulale na mimi ndio nyimbo ya mpenzi wangu iende viral?
Kwa hiyo mimi naona tungeachana naye tu.
Ulichosababisha mpaka tukafikia hapa ni wewe. So mkweli kwangu.
Hii hapa bosi.
Okay. Hongera sana Mr. Twiz.
Asante sana bosi.
Na pia karibu sana katika lebo yangu.
Asante, nashukuru sana bosi.
Kuanzia sasa na kuendelea utakuwa nafanya kazi chini ya lebo yangu. Kwa hiyo gharama zako na mahitaji yote ambayo yatakuhusu wewe yatakuwa chini ya lebo yangu. Gharama zako za usafiri, sehemu ya kuishi itakuwa chini yangu. Kitu ambacho natakiwa kifanye kwa sasa, upate muda mzuri wa kuandika nyimbo zako na vitu vingine ambavyo vitahusu kazi yako. Kwa hiyo karibu sana.
Nashukuru sana bosi. Mimi nitahakikisha haujuti kunisaini kwenye ofisi yako. Kipindi ambacho nitakuwa nipo kwako, nitahakikisha nafanya kazi kwa jitihada zote zote zote. Yaani kama jinsi nilivyokuaminisha, nitahakikisha nafanya kazi na kuingizia pesa nyingi sana ofisi.
Kusema kweli nitafurahi sana kama utafanya hivyo unavyozungumza wewe, kwa sababu tayari nimeshakuamini na pia naamini kipaji chako. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa utaenda kuonana na sekretari, atakupa utaratibu wote na kuhusu kazi zako.
Mimi nafurahi sana bosi, yaani sina kitu ambacho naweza kuongea kama sehemu ya shukrani. Mungu akubariki sana, na ndo naenda hivyo.
Ungejua ulonaye ana second choice, choice. Anakudanganya. Choice.
Mke wangu Hani sweet, Leo nataka unipigie makofi tena, makofi haya matatu.
Kwa nini?
Wewe usiniulize kwa nini, nipigie kwanza makofi ndo nitakwambia.
Sasa mimi kwa nini nipige makofi bila sababu? Niambie kwa nini kupigia makofi na kupiga makofi hata saba.
Ukinipigia makofi na mimi sasa nitakwambia sababu. Pigie, piga. 1, 2, 3. Bosi Remi ametupangia apartment, lakini pia ametupa na usafiri.
We, sema kweli?
Yeah. Ni kweli kabisa, nina tayari nimesha saini mkataba. Yaani hapa kilichobakia kama unatakiwa ufuefue vinguo vyako tia kwenye begi baruti, tunahamia gorofani.
Ngoja kwanza, hebu acha usiongee kwanza, utanikatisha. Nini unataka kuniambia kweli sisi hapa tunaondoka? Yaani tunaondoka na sisi tunaenda kukaa kwenye li apartment li jumba letu likubwa, si ndio?
Umo umo.
Asante Mungu.
Umeona eh? Sasa haya yote yamewezekana kwa sababu yako wewe. Wewe ndo mtu wa wazo, mume wangu, kwa nini tusifanye hivi? Kwa nini usiimbe? Mziki unalipa. Ina maana bila wewe sijui kama sasa hivi tungekuwa tunawaza kuelekea wapi. Najaribu kuwaza nitakupa zawadi ya aina gani ambayo inafanana na itakufanya ufurahie kwa hiki kitu ambacho unaweza kukifanya.
Zawadi yangu mimi ni wewe kipenzi. Yaani wewe ni zawadi tosha ambayo inanifanya naridhika na kila kitu.
Ina maana hutaki mtoto?
Mtoto? Mtoto asubiri kwanza.
Sawa basi, hapa cha kufanya, fuafua nguo zako jioni, tunaondoka zetu.
Unasema nini Twizy? Yaani ya nini nifue? Na uhakika huko tunapoenda kuna washing machine.
Wewe sasa, mimi sitaki ukienda kule ukawe mvivu, nataka unafua na mkono.
Sasa siku zote zinafua na mkono kweli, na tumepanda matawi, gari kali, nyumba kali, tajiri mkali. Wewe uogopi?
Mimi sina cha kusema zaidi ya kukwambia nakupenda sana mke wangu.
Kupenda zaidi babe.
Sawa sawa.
Mume wangu, leo nimefurahi sana kwa kuweza kunipatanisha mimi na mke mkubwa. Leo ndo nimeamini kama unanipenda sana.
Usihofu mke wangu, hilo ni jukumu langu kuhakikisha bi mkubwa na bi mdogo mnapata kuelewana. Kwa hiyo labda tu nikuahidi, hiyo furaha uliyokuwa nao leo ndo furaha ya kesho, na nikuahidi tu mke wangu, nitawapenda wewe na bi mkubwa mpaka mwisho wa maisha yetu yote.
Nashukuru sana mume wangu kusikia hivyo, na nakuahidi nitakuwa mke mwema na bora sana kwako.
Ewa, na hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nikisubiria siku zote kukisikia kutoka kwenye kinywa chako. Nashukuru sana kwa kuwa umelitambua hilo, na wewe na bi mkubwa mmeweza kuelewana. Mimi mwenyewe nina furaha sana mke wangu.
Hilo ndo la msingi mume wangu. Nakuahidi kukupenda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Asante sana mke wangu kusikia maneno matamu kama hayo. Basi tuelekee nyumbani mke wangu.
Sawa.
Kalsam, tumeamua kuwekeza na lengo la kuwekeza ni kuingiza pesa na sio kuchezea pesa. Nataka huyo msanii ambao tumeamua kumsaini hapa uweze kumrekodia ngoma kali ili aweze kuwa biashara, na hayo majukumu yote ni ya kwako wewe. Nadhani utakuwa mmenielewa hapo.
Okay, sawa bosi, nitajitahidi kumrekodia ngoma kali ili mradi tuweze kuvuna matunda bosi wangu. Kwa hiyo hilo ondoa shaka.
Mimi nakuamini sana kijana wangu, na sijawahi kukupatia kazi ukawahi kuniangusha hata siku moja. Kwa hiyo fanya kazi katika ubora wako ule ule, usiniangushe hata kidogo Kalsam, kwa sababu naona kabisa tukisema tumsimamie kwa nguvu zote yule jamaa atatuongezea pesa kubwa sana katika ofisi yetu. Kwa hiyo fanya kama nilivyokuambia.
Limeisha hilo swala. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili mradi kila kitu kiende sawa bosi.
Sawa, endelea na majukumu mengine, wacha nikuache.
Sawa.
Melanie, Twizy hapa naongea. Niko nasema nashukuru sana kwa kila kitu ambacho umeweza kufanya kwenye maisha yangu, lakini pia nilikuwa nahitaji kukuaga. Leo ni siku ambayo naondoka kwenye nyumba yako, na kila kitu ambacho ulikuwa umekinunua na kiacha hapa hapa ndani, na funguo naikabidhi kwa mlinzi. Nitaondoka hapa baada ya masaa 3 na kutakia maisha mema.
We nao unamlegeza legeza uko unatakiwa mfokie, umwambie yani hapa naondoka na kuachia kila kitu chako uje eti na maisha mema.
Huo sasa Uswahili sasa.
Yalo tuletea anajifanya mzungu alafu anadai vitu anavyompa mtu kweli.
Lakini swala si limeisha.
Haimeisha.
Haya, njoo basi hapa njoo. Tulia mtoto mzuri.
Shogangu, yaani huwezi amini mume wangu kaamua kwenda kutupatanisha mimi na mke mkubwa. Yaani ninavyokuambia shogangu, kuanzia sasa tutaishi maisha ya upendo na furaha. Hatutakuwa tena na malumbano kama mwanzo. Nitakuwa mstaarabu kama unavyoniona leo nilivyotulia.
Hongereni sana ndugu yangu. Unajua kwenye dunia ya sasa ni wanaume wachache sana wenye moyo wa kuchukua maamuzi kama mume wenu. Lakini hata nyie hongereni, maana ni wanawake wachache sana wanaokubali kuwa wake wenza na kuamua kuishi kwa amani na furaha. Kwa hiyo hongereni sana.
Asante sana shogangu. Acha mimi niende nyumbani, maana nimetoka hapo gengeni kuchukua mahitaji ya nyumbani. Nikamwandalia mume wangu kipenzi chakula.
Basi sawa, mi nakuombea baraka shoga yangu, uwe mke mwema, usije ukamsumbua mke mkubwa.
Amina, na itakuwa kwangu. Bye bwana.
Basi sawa, tutawasiliana.
Sawa.
Naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kipenzi. Tumepitia mambo mengi sana huko nyuma, na kiukweli kama usingeamua kunikazia nisingeweza kubadilika. Wewe ni mwanamke pekee ambaye umeweza kunitoa katika mfumo mmoja kunipeleka kwenye mfumo mwingine. Haikuwa rahisi. Ndio maana niko hapa kabla tujaenda kwenye nyumba yetu ambayo tunahamia. Sema hapa njiani nisimame niongee na wewe kiundani zaidi. Nakupenda sana Mai, na asante kwa kila kitu.
Nakupenda zaidi Twiz, na mimi nitumie nafasi hii kukushukuru, maana ni vishawishi vingi sana ambavyo umepitia hapa katikati. Naamini kama angekuwa mwanaume mwingine asingekubali kuishi na mimi ambaye sina kitu chochote, akamwacha mwanamke mwenye maisha yake ambaye alikuwa anamhudumia kwa kila kitu. Kwa namna moja au nyingine, niseme pia mimi nashukuru.
Unajua kwa nini hili swala limeweza kuwezekana? Ni kwa sababu yule alikuwa ni second choice, alafu wewe ni my first choice.
Nafurahi sana kusikia hivyo Twiz, na labda tu nikuahidi nitakuwa nawe milele daima, yaani labda tu Mungu atuachanishe na kwa kifo, sio kwa mipango ya binadamu. Babe, nakupenda sana.
Mimi nakupenda zaidi. Basi tunaweza tukaelekea kwenye nyumba yetu.
Yeah. Ah, ningekuwa na uwezo ungefungua moyo wangu uone yaliyopo ndani, kwa macho ujone. Penzi ni fumbo, si unajua, moyo ni kiza kinene, vile unavyodhani sivyo nilivyo, niseme. Natamani ungelijua hata theluthi ya mawazo yangu ninavyokuwazia wewe, labda tadhari ungechukua kuliko jilimbikizia machungu, moyo wako kaumia bure. Ama ungejua ulionaye ana second choice, choice, anakudanganya. Choice, choice, yupo nawe kwa sababu tu ana mwingine anampenda sana,